Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuwa zinakuja utakuwa ukiweza kunufaika kuweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, nami nitapitia maoni yako. Bana pia ukiweza kuniachia hapo taarifa, na mimi nitakupa taarifa nzito kweli kweli juu ya kikosi cha klabu ya Yanga mara tu baada ya kuchukua tuzo na kuzitawala tuzo za ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa usiku wa jana. Klabu ya Yanga inaelezwa kwamba kuna jambo kubwa ambao wanapenda kulifanya kwa siku ya leo, kwenda kutambulisha nyota wao mpya. Utajua nyota huyo ni nani, utaweza kuona namna gani ambavyo tukio hilo litakalokwenda kutokea. Unaambiwa kupanga ni kuchagua. Kupanga ni kuchagua. Wengine kupanga ni kuchagua. Wengine wanasherehekea makombe na tuzo, wengine wanasherehekea kuuza tiketi zote. Timu zilizochukua tuzo nyingi kwa upande wa wanaume kwa usiku wa jana katika msimu wa 2023-24 ambapo Young Africans, kocha bora ligi kuu Gamondi, MVP ligi kuu Aziz Ki, beki bora ligi kuu Ibrahim Bacca, kiungo bora ligi kuu Aziz Ki, mfungaji bora ligi kuu Aziz Ki, mfungaji bora FA Mzize, golikipa bora FA ni DR. Kikosi bora wachezaji sita, hapa nazungumzia wameweza kutoa wachezaji sita, lakini timu nyingine ambayo imetoa wachezaji wengi ni Azam, wametoa mchezaji bora FA Faisal na goli bora la NBC ambao wamechukua Kipre Junior. Kikosi bora wachezaji wawili, hapa nazungumzia ni Mtibwa na KMC ndo wametoa wachezaji bora katika timu yenye nidhamu na mchezaji bora chipukizi. Unaona bana, Ki akwenda peke yake kama unavyofahamu kwamba katika usiku huo ambao Aziz Ki alikuwepo katika tuzo hizo, akwenda peke yake, alikuwepo na Mobetto. Unaambiwa kampuni ya Bluebell Travel ni miongoni mwa wadhamini waliotoa zawadi kwa MVP. Ukitoa pesa, Aziz Ki anatakiwa asafiri kuelekea Dubai kula bata kwa siku 4. Gharama zote watalipa wao, ikiwemo hoteli ya nyota 5, usafiri wa kifahari, chakula, nauli kwenda na kurudi. Pia anatakiwa kwenda na mpenzi wake. Hamisa Mobetto alipoulizwa kama yupo tayari kwenda naye, Fasta akajibu ndiyo, lazima waende sasa wakiwa free. Hapo utakwenda kushuhudia kwanza itabidi kwanza washughulikie kwanza mambo kwanza ya ngao ya jamii, alafu ndo waangalie sasa hiyo vacation yao kama wataweza kufanikisha kuweza kwenda. Beki wakati wa klabu ya Yanga Bacca ameshinda tuzo ya beki bora wa msimu 2023-24 ligi kuu Tanzania bara, MVP Zanzibar, beki bora kwa msimu wa ligi kuu wa Tanzania bara. Kwa hiyo utaweza kushuhudia hilo likiweza kuendelea. Lakini TFF na bodi ya ligi imeupiga mwingi, ingawa maeneo korofi bado yapo. Usiku wa kuamkia leo tumeshuhudia waliofanya vizuri kwenye soka msimu 2023-24 wakitunzwa. Kwa kiasi kikubwa kwangu kila kitu kilikwenda sawa isipokuwa kucheleweshwa tukio. Imepunguza utamu na tuendako Huenda mkaondoka kabisa, mkaondoa kabisa hamasa. Baadhi ya wachezaji tayari hawako tena na timu zao, mmezinyima timu picha za ukumbusho. Najaribu kuwaza mfano Aziz Ki pia angekuwa kaondoka nchini, watunzwa wakikosekana shamla shamla zinapungua. Mbili, tuzo ya mshambuliaji bora kuendelea kukosekana. Sifahamu kwa nini mpaka leo hii dunia haitambui tuzo ya mshambuliaji bora, kipa, beki na kiungo bora zipo. Kwa nini ya mshambuliaji inakuwa ngumu? Labda tusubiri wazungu waanzishe ndio sisi tufuate. Ukakasi wa kikosi bora cha msimu umeendelea. Kikosi kimekosa uhalisia. Kilichofanyika ni kulazimisha wachezaji pendwa wote wawemo, hata kama nafasi walizopewa sio zilizoangalisha. Kwenye ligi Mudathir amefanya vizuri kwenye ile double pivot akiwa kulia na Aucho na sio kushoto. Nzengeli hakufanya vizuri kama sehemu ya double pivot, hii ilitokea mara chache sana. Aziz Ki alifanya vizuri akitokea kulia au nyuma ya mshambuliaji na sio kutokea kushoto. Kipre alifanya vizuri akitokea kushoto au kati na sio kulia. Kama kocha bora ni Miguel Gamondi na mfumo basi bora uliochaguliwa ni 4-2-3-1, basi wachezaji wangeangaliwa namna walionyesha ufanisi kulingana na mfumo na hivyo kuwekwa maeneo au nafasi sahihi. Kama timu zinazotofautiana mifumo na inakuwa ngumu kupata uhalisia, basi beta hizo tuzo isiwepo kabisa kuliko kulazimisha kitu ambacho hatukikiona kwenye ligi. Leo tunaona Faisal ameweka nyuma ya mshambuliaji mmoja asilia, wakati msimu huu Azam mechi nyingi haikucheza hivyo na Faisal hakutumika hivyo. La nne, kukosekana elimu ya vigezo vya washindi. Kuna haja ya kuweka wazi vigezo vya ushindi kwa categories zote ili kuondoa au kupunguza kelele. Watu wanadhani kigezo cha kuwa kiungo bora ni assist na goals. Wanasahau hata Bangala amewahi kuwa kiungo bora bila hayo magoli na assist. Otherwise mmefanya vizuri sana. Sisi tunaongezea tu kutaka maboresho ndani ya kikosi chao. Aucho ana mpira wa kizamani sana, ndo maana kupata tuzo ni ngumu. Wengi mnalalamika Aucho kutokuwepo kwenye kikosi bora, lakini amjui yafuatayo kuhusu Aucho. Ajui kufunga wala ajui kuasisti. Anachojua yeye ni kukaba na kucheza rafu zisizo na mpangilio. Ni moja ya viungo wenye mipira ya kizamani. Wengi watasema kiungo mkabaji afunge, lakini sio kweli. Kuna viungo wakabaji wengi tu wanafunga na wana assist pia. Kwa kifupi, Aucho anatumia nguvu zaidi kuliko akili. Mpira wa kisasa yeyote anaweza kufunga mpira wa kisasa. Kinachompa mchezaji tuzo binafsi ni namba, yani takwimu zake. Mimi mwenyewe namkubali Aucho, ila nikija kwenye swala la tuzo nakosa sababu ya kumpa tuzo, lakini aina ya uchezaji wake imewasaidia sana Yanga, ila kwenye kupata tuzo binafsi haitakuja itokee. Hayo ni maoni ya mdau juu ya kukosekana kwa tuzo ya hapa nazungumzia upande wa kile kilichotokea jana usiku baada ya Aucho kukosa tuzo katika hafla hiyo ambayo iliweza kuandaliwa na hapa nazungumzia shirikisho la soka Tanzania TFF juu ya ugawaji wa tuzo. Aziz Ki anafaidi sana, cheki mtoto alivyo mweupe. Huyu ni Fumbo Khan akiweza kuzungumzia muonekano wa mchezaji wa hapa nazungumzia kwenye jana hiyo usiku walipoweza kutokelea. Roma Mkatoliki anasema ya kwamba yani kikosi bora tumeingiza Shabalala tu, kweli mchawi ni ndugu yako kwa wa karibu. Unaona bana, akiweza kuzungumzia kilichoweza kutokea kwa usiku wa jana. Kifupi tu ni kuwa tuzo zote zilipaswa kwenda Yanga kasoro ile ya sold out. Huyo ni maneno ya Oscar Oscar. Kazi kusema sold out tu, wachezaji wenu kushinda tuzo. Unaona bana. Bana, weka maoni yako hapo chini. Wewe unadhani hizi tuzo nani ambaye hakustahili na nani ambaye alistahili, wewe ukaona kabisa hapa amekosa tuzo hizi?